Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika kitabu chetu Alqiraatu Rashida juzu ya pili tunasoma somo la 39 ukurasa wa 76, kichwa cha habari anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kunako mtu yoyote usimuulizie na muulize rafiki yake. Kunako mtu yoyote usimuulizie na muulizie rafiki yake. Yaani ukitaka kujua tabia ya mtu usimuulize yeye mwenyewe, kamuulize rafiki yake. Ndio anil mar'i la tasal, kunako mtu usiulize, wasal an qarinihi, na umuulize rafiki yake. Qarinun, rafiki. Idrarun, madhara. Idrarun, madhara. Tamakana, imemakinika. Tamakana, imemakinika. Taziru, anabeba. Taziru, anabeba. Waziratun, mwenye madhambi. Waziratun, mwenye madhambi. Wametafsiri kule katika kamusi athima, japokuwa unaweza ukasema mbebaji, na kinachokusudiwa kukibeba ni makosa. Kwa hiyo waziratun, mwenye madhambi au mbebaji wa makosa, yote ni sawa sawa, eh? Lakini kwa kuwa mwanafunzi unaweza ukachukua tafsiri moja tu, athima mbebaji, au unaweza ukachukua athiman mwenye makosa au mwenye madhambi. Ukishachukua moja huko mbele, ukishatanuka zaidi utakuwa unajua namna ya kuzichanganua, sawa eh? Lakini utaona hili neno wazira huku ndani limetumikaje. Yudri, hujulikanwa. Yudri, hujulikanwa. Dhabata, alidhibiti. Dhabata, alidhibiti. Yukinu, anaficha. Yukinu, anaficha, anaficha. Jitahidini sana haya maneno yakae kichwani, kwa sababu lugha ndio inayokupa msingi mzuri wewe wa kuzifahamu hata ilmu nyingine. Ikikupiga chenga lugha, basi hata na mambo mengine pia yamekupiga chenga. Imefahamika huu utangulizi? Imefahamika? Kana zarraun, alikuwa mkulima. Yara al-asafira, akiwaona ndege tambatamba. Kana zarraun, alikuwa mkulima. Yara al-asafira, akiwaona ndege tambatamba. Tanzilu fi haqlin lahu, wakishuka katika shamba lake. Tanzilu fi haqlin lahu, wakishuka katika shamba lake. Wataakulu alqamha, na wakila ngano. Min sumbulihi, kutoka kwenye mashuke yake. Mata adraka, pindi inapokomaa. Mata adraka, pindi inapokomaa.
Wakana yansibu laha mijidaran, na alikuwa akiwanyooshea vitisho, mitego yenye kutisha, mtego wenye kutisha. Na alikuwa akiwanyooshea mtego wenye kutisha, kwa sababu mijidaran wanasema litardi tuyuri au sibai, ni kitisho kwa ajili ya kufukuza ndege na wanyama wakali, ndio inaitwa mijidaran. Wakana yansibu laha, na alikuwa amewanyooshea mijidaran, kitishio. Sawa. Likai takhafa mata raatuhu, ili waogope pindi watakapouona. Likai takhafa mata raatuhu, ili waogope pindi watakapouona. Fatabuda ani zar'i, ili wapate kujiweka mbali na mazao. Fatabuda ani zar'i, ili wapate kujiweka mbali na mazao. Walakinna dhalika, lakini jambo hilo, walakinna dhalika, lakini jambo hilo, lam ya'ti bifaidatin, halikuleta faida yoyote. Lam ya'ti bifaidatin, halikuleta faida yoyote. Faghadhiba ar-rajulu, akakasirika bwana huyo. Wanasaba laha sharakan, na akawawekea mtego. Kisema na akawanyoshea mtego ni sawa, lakini ili lete maana, wanasaba laha sharakan, na akawawekea mtego. Liyasidaha, ili apate kuwawinda. Wayaktulaha, na kuwaua. Liyasidaha, ili apate kuwawinda. Wayaktulaha, na kuwaua. Jazaan, hali ya kuwa ni malipo. Jazaan, hali ya kuwa ni malipo. Ala idrariha bizar'ihi, juu ya kuyadhuru mazao yake, kwa kuyadhuru mazao yake. Ala idrariha bizar'ihi, kwa kuyadhuru mazao yake, hali ya kuwa ni malipo kwa kuyadhuru mazao yake. Fawaqa'at fi sharaki wazzatun ma'al asafir, wakatuka katika mtego bata mzinga pamoja na ndege tambatamba. Fawaqa'at fi sharki, akatuka katika mtego. Ichukue hiyo, akatuka katika mtego. Wazzatun, bata mzinga, ma'al asafir, pamoja na ndege tambatamba. Fawaqa'at fi sharaki, akatuka katika mtego. Wazatun, bata mzinga, ma'al asafiri, pamoja na ndege tambatamba. Tuna tafsiri waqa'ati kulingana na neno lenyewe lilivyo, lakini akaingia kwenye mtego bata mzinga pamoja na ndege tambatamba, eh? Walamma dhahaba ar-rajulu liyakhudhaha, na pindi alipokwenda mwanamume huyo kuwachukua. Walamma dhahaba ar-rajulu liyakhudhaha, na pindi alipokwenda mwanamume huyo kuwachukua. Lakini pia unaweza ukamlenga mmoja. Walamma dhahaba ar-rajulu liyakhudhaha, na pindi alipokwenda mwanaume huyo ili akamchukue bata mzinga, eh? Unaweza ukasema hivyo sawa sawa tu, lakini si tunachukulia wingi kwa namna sentensi ilivyoanza. Maana yake ilikuwa ni wazatun ma'al asafir, ndio maana tunaweka wingi.
Walamma dhahaba ar-rajulu liyakhudha, na pindi alipoenda bwana huyo ili akamchukue, bakatil wazatun bukaan shadida, alilia bata mzinga kilio kikubwa. Bakatil wazatun bukaan shadida, alilia bata mzinga kilio kikubwa. Watawassalati ilaihi, na akanyenyekea kwake kwa kuomba. Watawassalati ilaihi, na akanyenyekea kwake kwa kuomba. Ile tawassala ni kunyenyekea kwa kuomba. Watawassalati ilaihi, na akanyenyekea kwake kwa kuomba. An yutliqaha, amuachilie. An yutliqaha, amuachilie. Liannaha lam tushariki sahibatiha alasafira fi akli alqamhi. Liannaha, kwa kuwa yeye, lam tushariki sahibatiha, hakushirikiana na rafiki zake, alasafira, ndege tambatamba. Liannaha, kwa kuwa yeye, lam tusharik sahibatiha, hakushirikiana na rafiki zake, alasafir, ndege tambatamba, fi akli alqamhi, katika kula ngano. Fi akli alqamhi, katika kula ngano. Walakinaha rafaqatuhunna, lakini yeye alisuhubiana nao. Walakinaha rafaqatuhunna, lakini yeye alisuhubiana nao. Litamakuni sadaqati, ili kuthibitisha urafiki. Litamakuni sadaqati, ili kuthibitisha urafiki. Bainaha wa bainahunna, ulioko baina yake yeye na baina yao. Walakinaha, lakini yeye, rafaqatuhunna, alisuhubiana nao. Litamakuni sadaqa, kwa ajili ya kuthibitisha urafiki. Litamakuni sadaqa, kwa ajili ya kuthibitisha urafiki, hiyo ndio sahihi. Litamakuni sadaqa, kwa ajili ya kuthibitisha urafiki. Lazima unakuwa na kifutio. Ulimi ukiteleza, tukirudia unarekebisha hapo, unafuta, unarekebisha. Walakinaha, lakini yeye, rafaqatuhunna, alisuhubiana nao. Litamakuni sadaqa, kwa ajili ya kuthibitisha urafiki. Bainaha wa bainahunna, ulioko baina yake yeye na baina yao hao tambatamba hao, sawa. Wala dhamba laha, na wala hana kosa lolote yeye. Wala dhamba laha, na wala hana kosa lolote yeye. Inda zarrai, kwa mkulima huyo. Wala dhamba laha, na wala hana kosa lolote yeye. Inda zarrai, kwa mkulima huyo. Ya akhudhuha bihi, atakalomuadhibia kwalo. Ya akhudhuha bihi, atakalomuadhibia kwalo. Sawa. Wala dhamba laha, wala hana kosa lolote yeye. Inda zarrai, kwa mkulima huyo. Ya akhudhuha bihi, atakalomuadhibia kwalo. Walaisa min aladli, na wala si katika uadilifu. Walaisa min aladli, na wala si katika uadilifu. An yuamilaha, kuamiliana naye. An yuamilaha, kuamiliana naye. Kama yuamilu alasafira, kama anavyoamiliana na ndege tambatamba. Kama yuamilu alasafira, kama anavyoamiliana na ndege tambatamba. Allati adhatuhu, ambao wamemuudhi.
Allati adhatuhu, ambao wamemuudhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Mwenyezi Mungu utakasifu ni wake na ametukuka anasema. Hiyo tafsiri mnaijua hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu, na Mwenyezi Mungu utakasifu ni wake na ametukuka anasema, wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala habebi mbebaji makosa ya mwingine. Wala taziru, wala habebi, waziratun, mbebaji, wizra ukhra, makosa ya mwingine. Wala habebi mbebaji kosa la mwingine, sawa na wala habebi mbebaji kosa la mwingine. Ile wizra inawezekana kawa ni mufrad, kosa la mwingine, au unaweza ukaiweka tu makosa. Faqala laha zarra'u, akamwambia mkulima, yani mkulima akamwambia yule batamzinga. Faqala laha zarra'u, akamwambia mkulima, wama yudrini annaki lam taakuli min qamhi, na ni kipi kitakachonijulisha mimi kuwa wewe haukula ngano zangu, kuwa wewe haukula sehemu ya ngano zangu. Wama yudrini, na ni kipi kitakachonijulisha mimi, annaki, kuwa wewe, lam taakuli min qamhi, haukula sehemu ya ngano yangu. Wama yudrini, na ni kipi kitakachonijulisha, annaki, kuwa wewe, lam taakuli min qamhi, haukula sehemu ya ngano yangu. Umenipata vizuri hapo? Wama yudrini, na ni kipi kitakachonijulisha, annaki, kuwa wewe, lam taakuli, haukula, min qamhi, sehemu ya ngano yangu. Ma rafiqatika as-sariqati annahibati, pamoja na rafiki zako wezi walio wanyang'anyi. Ma rafiqatika, pamoja na rafiki zako, as-sariqati, wezi, annahibati, wanyang'anyi. Bal bil aksi, bali kwa kinyume. Bal bil aksi, bali kwa kinyume. Ana a'lamu, mimi ninajua. Ana a'lamu, mimi ninatambua, au mimi ninajua. Anna al-insana, ya kwamba mwanadamu, la yusahibu, hafanyi urafiki. La yusahibu, hafanyi urafiki, illa man kana mithlahu, isipokuwa na yule ambaye atakuwa anafanana naye. Illa man kana mithlahu, isipokuwa na yule ambaye atakuwa anafanana naye, au ila na yule anayefanana naye, yote sawa tu, au isipokuwa na yule atakayekuwa anafanana naye. Fil adati wal akhlaqi, katika desturi na tabia, wal a'mali, na matendo. Fil adati, katika desturi, wal akhlaqi, na tabia, wal a'mali, na matendo. Dhahiri. Walaqad dhabtuka alana, na kwa hakika nimekudhibiti hivi sasa. Walaqad dhabtuka alana, na kwa hakika nimekudhibiti hivi sasa. Ma'al ashrari, pamoja na watu wa ovu. Fi athnai sariqa, katikati ya wizi. Fi athnai sariqa, katikati ya wizi, yani katika kipindi cha tukio la wizi, ndio maana yake fi athnai sariqa, katika kipindi cha tukio la wizi, katikati ya wizi, eh?
Pamoja eh? Fahaqqun alayki iqabuhum, basi ni haki juu yako kuadhibiwa pamoja na wao. Fahaqqu alayki iqabuhum, basi ni haki kuadhibiwa pamoja na wao. Fahaqa alayki iqabuhum, basi ni haki juu yako kupata adhabu yao. Ukisema hivyo sawa. Fahaqa alayki iqabuhum, basi ni haki juu yako kupata adhabu yao. Yani kama watakavyoadhibiwa wao na ndivyo utakavyoadhibiwa wewe. Ukisema ni haki juu yako kuadhibiwa pamoja na wao, sawa. Wama ana illa insanun, na sikuwa mimi isipokuwa ni mwanadamu. Wama ana illa insanun, na sikuwa mimi isipokuwa ni mwanadamu. Kasairi nasi, kama baki ya watu wengine. Kasairi nasi, kama baki ya watu wengine. La a'lamu ma tukinnu al-anfusu, sijui yanayofichwa na nafsi. La a'lamu ma tukinnu al-anfusu, sijui yanayofichwa na nafsi. Wa mastatara fil qulubi, na yaliyojificha katika nyoyo. Wa mastatara fil qulubi, na yanayojificha katika nyoyo. Katika lugha nikwambieni, huwezi kupata dhauqu salim, muonjo ulio salama, mpaka upende kujisomea vitabu vya lugha. Ni kurudia rudia tu vitabu vya lugha. Ukizoea lugha utakuwa mzungumzaji wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ninasisitiza kufanya mutalaa sana na maneno ya Kiarabu ya kukaeni vichwani, na muwe mnajizoeza kuzungumza lugha ya Kiarabu, japokuwa hakuna fundi wa kuitambua lugha ya Kiarabu kimbele mbele na kinyume nyume, lakini angalau basi uonekane kidogo una mwanga. Kwa hiyo inshallah mutalaa ni jambo muhimu sana. Leo tutaishia hapa, kesho tutaendelea inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.